Na wanafunzi wa mitihani ya kitaifa ya shule ya msingi KPSEA na sekondari za msingi KJSEA wameanza hatua muhimu katika safari yao ya masomo chini ya mfumo wa CBE, huku kaunti mbalimbali zikianza mitihani hiyo kwa hali ya utulivu. Moses Masha na taarifa hii.
Mitihani ya kitaifa ya shule ya msingi KPSEA na sekondari ya msingi KPGC zimeanza kwa utulivu katika eneo la kaskazini mashariki, jumla ya wanafunzi 80,426 wakifanya mitihani hiyo, ambapo wanafunzi 28,486 wakikalia mitihani ya KPGC katika vituo 539, huku wanafunzi 51,940 wakifanya mitihani ya KPSEA, kaunti ya Garissa ikiongoza kwa watahiniwa 31,535 ikifuatwa na Mandera yenye watahiniwa 11,023 na Wajir yenye watahiniwa 9,382. Hii ikiwa ni kwa mujibu wa mkurugenzi wa elimu wa kanda hiyo Bwana Adan Robert.
All is set for this year's exams. The RD has named all the exams that we are managing. As I had mentioned in our last interview, we have additional containers which were supposed to take care of the additional exams that we are doing this time round. Last year we didn't have KJSEA exams, that is the Kenya Junior Secondary Education Assessment.
Kaunti ya Kirinyaga mitihani imeanza kwa ufanisi, na kulingana na mkurugenzi wa elimu ya kaunti Bwana Joshua Mwangi, jumla wanafunzi 11,834 wakifanya mitihani ya KPSEA na wanafunzi 11,693 wakishiriki katika mitihani ya KPGC.
The examination centers that we have for KPSEA, we have the candidates are 11,834, whereby boys are 6,050, the girls are 5,784. For KJSEA, we have 11,000 candidates, 663. For boys, we have 6,022, and for girls, we have 5,641. For KPSEA, we have 313 centers, and for KJSEA, we have 260 centers.
Mwanafunzi mmoja katika eneo la Mwea Mashariki, kaunti ya Kirinyaga, anafanya mtihani wake akiwa hospitali ya kitaifa ya Kenyatta, ambako maandalizi yote yamekamilika kuhakikisha mwanafunzi huyo anafanya mitihani kwa utulivu kama wenzake.
We have one hardship case in Mwea East. The candidate is in Kenyatta Hospital, but the examination arrangements have already been done. So maybe that's the brief for Kirinyaga County I can give for now. The exam has been issued. We have issued the examination or the assessment papers to all our schools in Kirinyaga Central.
Kaunti ya Kisii, jumla wanafunzi 4,300 wanafanya mitihani ya KPSEA na JPSEA katika kaunti ndogo ya Kisii Kati. Akizungumza na wanahabari, naibu kamishna wa Kisii ya Kati Bwana Joseph Mwangi alisema mitihani hiyo imesambazwa kwa shule 78 za umma na 14 za kibinafsi.
We issued exams to 78 public primary schools and 14 private schools. All of them, they have carried the exam. As you can see, the buses are leaving. Deployment is very okay. You can see police officers here. They are well briefed and they are ready for the task.
Na katika kaunti ya Kilifi, kaunti ndogo ya Malindi, mitihani ya KPGC imeanza ambako wanafunzi 25,631 wakishiriki katika vyuo 78. Mkurugenzi wa elimu Rashid Roda Adan anasema usambazaji wa karatasi za mitihani ya KPGC na KPSEA umefanyika kwa mafanikio.
We have the exam for KPSEA and KJSEA. For KPSEA we have 82 centers, and KJSEA we have 78 centers. The total enrollment for KPSEA is 36,038 for both cadets, boys and girls. For KJSEA we have a total of 25,631 for both boys and girls. So far, we have not encountered any challenges. The exam has actually moved, has planned.
Moses Masha, Runinga ya KU, Nairobi.